Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure. Individuals dealing in the manufacturing and sales of illicit liquor will continue being hunted down by the government as it works to restore the lives of thousands of youths who have been affected by drug and substance abuse. And as our reporter Felix Wanjala reports, Deputy President Rigathi Gachagua asserts that the government will not succumb to resistance from those disguising the sale of illicit liquor and entrepreneurship.
Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari.
Speaking on Sunday while attending a church service in Roysambu, DP Gachagua says he will continue with the nationwide fight against illicit brews, drugs and substance abuse, which he says the entire generation is getting lost through abusing of the drugs.
Watoto wetu vijana walikuwa wanauziwa sumu ikisemekana ni pombe, wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa wasichana wazuri, wanalala chini ya kitanda, msichana ako juu ya kitanda.
The second in command said the government has closed all the illegal businesses across the country to expand the economy.
Hizi factory zote ilikuwa nauza hizo mapombe tumesimamisha for 21 days. They apply afresh. Zile zote illegal zinauza sumu zote tumesimamisha.
As the nationwide fight against illicit brews continue, Nairobi Governor Johnson Sakaja has also said the county government of Nairobi has put at all the required measures to end noise pollution in the city by banning all the nightclubs in Nairobi.
Shall not have discos or nightclubs in residential areas. At residential areas after 11 o'clock, we want people to be allowed to sleep.
Sakaja explained the reason the county government closed all the bars, wines and spirits along the bus terminals.
Nairobi is leading because of accidents caused by drunk driving, and so we've removed around 120 outlets that are at the terminal.
On other side, speaking while in Uasin Gishu County, Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro, who has been insisting that he is behind Deputy President Rigathi Gachagua, Nyoro has continued with his bid to get country's support.
Kuna mtu ambaye amechukua kiti ya mwingine. Ndindi Nyoro ana kiti yake, naibu wa rais ana kiti yake, mimi nina kiti yangu, Mheshimiwa Rais ana kiti yake. Watu waache kuchochea sisi. Sisi wacheni tufanye kazi, hii mwaka inabaki. Watu ya magazeti pana leta maneno ya kusema hapa. Nyoro ni mfanyikazi, naibu wa rais ni mfanyikazi. Watu ya mlima sisi tunawapenda, mlitupea kura ndio tukapata hii kiti. Tunawashukuru na tunataka muwe kitu kimoja.
Kiharu legislator appeared to have changed his politics after meeting with Deputy President Rigathi Gachagua. Nyoro is now keen with the Rift Valley region, where he appeared as the favorite leader for the region.
Biblia ikasema na hii yote haishiki mzuri. Wakauliza Jesse, bado kuna mwingine? Wakasema kuna mwingine mdogo mwenye ako kichakani bado ana hasolaso hivi, lete yeye tuangalie.
Tuko na imani na Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu yake, na tunajua wanaenda kumaliza kazi yao, wanaenda kutimiza kenye wali promise wa Kenya, so that hii generation nyingine inakuja, wanakuja na mbio sana, wanataka hao wazee wamalize, alafu hii generation wakuje waendeleze from there.
When Nyoro got an opportunity to speak, he avoided succession politics as he based on his mandatory duties as the chair of the Budget Committee in the National Assembly.
Tunataka kama serikali tunasaidia wakulima kwa njia ya inputs, hiyo ni mbegu na pia maneno ya fertilizer. Na naweza hakikishia wakulima wote tumeweka pesa ya mbegu, hata ya cotton, BT cotton seed, tumeweka pesa mpaka ya mbegu ya sunflower seed, kwa sababu tunataka pia to grow our edible oils within the country.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.